الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تعالى: إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. وقال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع. Ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa tunabudi kumshukuru Allah jalla fi'ulahu kwa kutuwezesha kukutana siku nyingine tena katika semina zetu. Kwa hii ni semina ya 12 kwa taasisi yetu katika mafunzo ya ibada ya hija. Walillahi alhamdu, tunakwenda vizuri mpaka hivi sasa kama tulivyoazimia kwamba taasisi yetu tutakuwa na watu 100. Alhamdulillah, tupo katika kiwango hicho. Matangazo yake inshallah tutakuja kuwatoa mwisho ili tujue tumefikia wapi. Allah ndo akushukuriwa kwa kutujalia kukutana hapa kwa uwezo wake na taufiki yake, kwa lengo la kwamba tunajiandaa kwa ajili ya safari ya hija. Tunakwenda kutekeleza ibada adhim, ibada tukufu, ibada ambayo Allah tabaraka wa taala alimwambia Nabii Ibrahim, adhin fi nnasi bilhajj yatuka rijalan wa ala kulli dhamir, watangazie watu ibada ya hija. Yani tangazo limetoka miaka nenda miaka rudi iliyopita, kwamba baada ya kushamaliza kujengwa kwa Kaaba kukatolewa tangazo kwamba watu waje katika uwanja ule. Sasa huo ni wito na Allah tabaraka wa taala ametujalia mimi na wewe
Katika wasema katika operation preparation, wanajipanga. Kuna watu wamekwenda pale ya Rahma wamefeli kwa kitu kidogo tu, sio jumuiya hii. Kuna jumuiya nyingine wamefeli jambo dogo tu. Mhadhara hujaanza, eh? Mimi natia sukari tu na chumvi kidogo basi, haujaanza kabisa mpaka wakubwa waje. Wamefeli kwa jambo dogo, afya zao sio sahihi, presha iko juu, sukari haishuki, kuangaliwa figo lishakataa, moyo umepanuka. Lakini nyuma alikuwa anafanya mazoezi, kaacha. Sasa tena masupu, mapweza, manini, maeye, makukaanga, hayo haya haya haya, huyo kavurumuka, nataka safari ya hija, anaambia umefeli. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Sasa hakuna kilio kikubwa na kibaya na kigumu kama hicho. Unakwenda Rahma, unaambiwa wewe umefeli. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Jamani, Maka kuzuri, Maka ni kwetu, Maka ni wito.
Maka ni mapenzi ya Mungu, Maka ni uchaguzi, Maka ni upendeleo. Haina maana kwamba sisi ndio wacha Mungu sana. Kuna wacha Mungu mtaani humu wengi sana, wazuri tu, lakini Allah hajawachagua. Jamani, kweli si kweli? Sasa tunapoambiwa kwamba sasa jiandae, maana kujiandae. Kama una madeni, lipa madeni ya watu. Kuna mmoja anamwambia kipindi kile niko kule Jumaza, tena mwanamke yule, sasa itabidi kila mmoja mkaombane radhi na majirani zako, mashoga zako, jamaa zako, baba, mama, mashangazi, yalla makorokoro tele, kaombane radhi. Sema shekhe, bwana, mimi jirani yangu kwa tulivyokaa na namna tulivyo, mimi siwezi kwenda kumwomba radhi. Hivi hivi kisu kimoja, anasema mimi siwezi kwenda kumwomba, labda uje wewe au marehemu Sheikh Hamisi kipindi kile, kwa labda Sheikh Hamisi, twende ukanisaidie hiyo kazi. Huyu anaitaka Maka, kashindwa kujishusha, tukasema naye we, tukasema naye mpaka bado siku mbili kuingia tatu kuna hija, ndio huyo akatoka kaenda mwenyewe, kaambia mimi huko mama siji, we ni mtu mzima, una akili yako, siji na kazi nyingi za kufanya. Je, mtu wa namna hiyo sisi hapa tahfidhi hayupo? Hakuna mtu mwenye kiburi hicho, hakuna mtu mwenye maradhi hayo, maana ni ugonjwa huo. Una maradhi sio kuna hospitali hivyo. Ni maamuzi tu, moyo wako. Kuna mambo ukijishusha tu yote yanakuwa, ukijipandisha yanaharibika. Huku kujipandisha ndio shida iko, kujipandisha mimi mimi mimi. Tutazungumza mbele huko inshallah, kila msingi kwa vile bosi kishakuja, kiongozi wetu mkuu, basi tuanze. Haya ni kama ni kuwekana sawa tu kwamba jamani, hija, hebu kila mtu aseme hija ni ya kwangu. Bado sauti bado ndogo. Kila mtu aseme hija ni ya kwangu. Ukisema hivyo maana yake utakuja kitu kinachoitwa utayari. Kitu utayari. Kwa hiyo sasa wewe utakubali kuwa chini ya mamlaka viongozi wako. Muda huu wa kwenda kufanya tawafu, he wallah. Muda huu mpumzike, he wallah. Haya, muda kwenda kwenye jamarat, he wallah. Watu wazima watangulie kule mbele, he wallah. Huyu mtu he wallah, huyu ndo anaitakiwa. Huyu mtu wa namna hii ndo ataipata hija yetu haji mabrur, ambayo inasema laisa lahu jazaa'un illa aljanna. Mtu wa namna hii hija yake inakuwa haji mabrur ambayo haina malipo isipokuwa pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie sote. Sasa mtu akienda kujikwaza kule, utashangaa watu wanapigana Maka. Hapo ukiambiwa huwezi kuamini, utasema hata Maka Maka Maka, basi si angalau harusini, si angalau kwenye maandamano, kwenye mkutano wa siasa mkapigana mawe huko Maka, si angalau majirani, angalau Maka. Nyinyi hamjawaona, mimi nishawaona. Sheikh Mohamed, si ushawaona? Ushabahatika? Ushabahatika na wewe? Kashabahatika kuwaona huyu bwana Sheikh Muhammad bin Saud. Kashawa watu wanapigana Maka. Tena mahujaji. Mimi nikadhani labda hawa ni wazaliwa hapa hapa, labda watu wa mtaani, kumbe ni mahujaji. Wametoa gharama tele, wanaenda kupigania Maka. Yaani angalia shetani aliwapiga tengure. Mtu leo anakwenda kupigana Maka. Sasa kila mmoja hapo aseme, amwambie mwenzio wa kulia ni kwako, wewe ni ndugu yangu. Nyi wanaume vipi? Hamtaki au? Sasa kuanzia leo yani umwambie wewe ni ndugu yangu. Mimi namwambia wewe ni ndugu yangu.
Wewe ndugu yangu.
Si ashakwisha. Very simple question. La kwanza, mwambie wa pili, wewe nitakusaidia kwa shida kubwa na ndogo. Wewe nitakusaidia kwa shida kubwa na ndogo. Ndoa mabwana ina nguzo nne. Arkanu nikah arba.
Ndoa ina nguzo nne. Nguzo ya kwanza kupendana. Sasa toa kwenye nguzo, kwenye ndoa kule, ilete kwenye hii haja yetu, kupendana. Pili, kuheshimiana. Tatu, kustahamiliana. Nne, kusaidiana. Hizi ndio nguzo za ndoa. Kwa hiyo mambo haya manne tunayahitaji kweli kwenye msafara wetu, na bahati nzuri mwaka jana tulikwenda vizuri, very smoothly, sijasikia ugomvi au mnasemaje? Tulikwenda vizuri, tukawa marafiki, mashoga, tunasaidiana, watu wanapendana, wanakwenda madukani pamoja, tawafu pamoja, sa'i pamoja, hakupotea mtu kwa mapenzi hayo. Sasa mlikuwa nyoyo zenu moja, hakupotea mtu hata mimi kwenda hata safari moja. Hija zangu zote sijaenda hata siku moja nikawapeleka watu kufanya tawafu na sayu, watu wasipotee hata mwaka mmoja. Ndo kwanza mwaka jana, kwa sababu watu kumbe walikuwa wanapendana, kitu kimoja, kisu kimoja, ala moja, mkoba mmoja, begi moja, nyoyo zilikuwa zimependana, hakupotea mtu hata huyu mmoja. Na mwaka huu inshallah, tuseme inshallah, hatupotea mtu hata huyu mmoja. Kuna mmoja alipotea, lakini tushamaliza kazi yetu. Aliambiwa kaa hapa, si ile siku ya mwanzo au siku ya kwenye tawafu lifadha, kaambiwa kaa hapa, mama mtu mzima kakaa, wenzako wanafanyaje? Sio yeye, wanakuja hayupo. Kumbe msikiti wa Maka huruhusi kukaa kaa pahala unapotaka wewe. Mara askari hao, haya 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 haya, haja haja haya haya, kajikaza kaza pale mwanzo, kajikaza kaza, wala huwezi kujikaza, utatimliwa tu. Wenzako wanakuja, hayupo, wimbi lishamchukua. Lakini kwa vile hoteli yetu ya Maka iko karibu, hakubabaika. Ukitoka nje, wewe angalia ile jumba la saa lile kubwa refu lile kuliko Maka nzima, liangalie lile. Basi kuangalia lile jumba, mashallah, kuna njia pale pana kaka njiwa hivi, kanyosha dogo nyumbani bwana, mbele pana njia wengine pale, kanyosha mkono kushoto pale, huwa salisali pale ya dhuhuri la asili, ndo akasema ndo hapa hapa. Kwenda hoteli ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya kwetu. Very simple, huyo mpaka nyumbani na shungi lake, Allah hana haraka. Bibi wewe ulipotea, tushakutafuta. Ah, nilikuwa nakutizameni tu. Ah, hey, haki ya Mungu, mtu mzima sasa ishakuja upotee wewe tena wewe. Lakini Maka haina mwenyewe, sio kasema mimi sipotei, mimi mwenyeji shakuwa na Uingereza. Sio wewe. Kuna watu milioni 3 pale, si mchezo. Kwa hiyo tuanzeni inshallah. La msingi haya yanayozungumza vibwagizo hivi tuvizingatie kwa hija yetu ijayo. Tuseme inshallah, tuseme inshallah, hija yetu hija ni ya kwetu, na pengine ikawa ndio hija yetu ya mwisho ya uhai wetu. Tunafahamia ndugu zangu, wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa alafa minkum. Tumsikilize kiongozi wetu, tunaanza semina yetu. Sheikh Rama wanafanya hivi, alafu ehe, Hajar al-Aswad iko pale. Haya, haya. Kwa hivyo watu wanaanza bismillah, Allahu akbar, akienda hivi, alafu utawaona watu kule Maka wanafanya hivyo, wewe usifanye. Unafahamika ndugu zangu, tunyosheni mkono sote. Haya, tuseme bismillah, Allahu akbar. Usije ukaugusa mkono wako. Kama utabahatika kupata ile Hajar al-Aswad utaligusa bismillah, alafu utafanyaje? Hakuna shida. Lakini kama hujaligusa, haitakiwi mtu kuugusa kubusu mkono wako. Hili ni kosa ambalo watu wanalifanya. Lakini la pili, kulazimisha kulibusu au kuibusu Hajar al-Aswad. Kuna watu wanalazimisha lazima ili akalibusu. Kina Bisharifa lazima atakalibusu Hajar al-Aswad. Bisharifa, ndugu yangu, usende pale, usende sema lazima nkalibusu kifua hichi, nguvu hizi nilizo nazo, ewe ehe, usilazimishe kwa lazima kwenda kulibusu pale. Watatu, Lakini la tatu, kunyosha mikono miwili wakati unaofika kwenye Hajar al-Aswad. Kuna watu utaona tena wengine wala haliangalia, au hamjaona jamani? Bi Mtumwa hujawaona? Utaona anafanya hivi, wanampungia mkono rais kama wanaaga hivi. Sasa subhanallah, wewe usio kafanya vile. Nafahamika ndugu zangu, ni makosa na mtakwenda kuiona wenyewe ayanan. Lakini la nne, kulazimisha kuligusa makamu Ibrahim. Pana makamu kama kijumba cha dhahabu hivi, utaona watu wanasokotana limiraji pale, wanalazimisha lazima afanyaje, alibusu lile, halina uhusiano wote na ibada yetu ya hija. Ndani yake mle mna nyayo za Nabii Ibrahim, chungulia utaziona zile pale, basi hakuna kubwa pale. Lakini watu wanalazimisha mpaka wale murshid mwambia haji haji, haram haram haram, yani wanakusukuma kwamba usiguse, hapana hapana, halina mnasaba na ibada. Lakini mtawakuta watu wanakumbatia hasa hivi, si mkafanya hivyo watu wa. Lakini nyingine kulazimisha kuswali chini ya makamu Ibrahim, yaani mtu lazima aswali pale. Wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, ana lazima aswali pale. Kuna baadhi ya nchi za wenzetu wanachukuzana wale watano sita saba hivi bwana, wenzetu wanakwenda zao pale zamu ya Limiraji kawe mbele. Kwa hiyo wao wanafanya kama uzio huko nyuma, unaswali haraka haraka, baada ya salama anaenda we. Ha, huu si ubabe huu, huu si ubabe. Sasa lenyewe si mkatoka na Bimtuma, Biasha, Bi Fatma, Bi nani, Bi twenzetu. Sasa hivi zamu ya Bi Sharifa Kahale, alikahale akaimbele nenda we. Mtatafuta mauti. Jamani, namtaja sana dada yangu huyo eh. Ndio maana deka yule. Haya. Lakini nyingine kusoma sura ndefu baada ya tawafu. Kwani baada ya tawafu unasoma vipi? Mpo? Baada ya tawafu kuna rakaa mbili za makamu Ibrahim, mnasoma sura gani? Eh? Sawa sawa eh? Qul ya ayyuhal kafirun, raka ya pili Qul Allahu ahad, sura al-Fatiha, Qul ya ayyuhal kafirun, Qul Allahu ahad, sura al-Fatiha, imekwisha. Usije ukasoma sabihi isma rabbikal a'la, utatukera hasa kufuatana na mimi. Nafahamika ndugu zangu, Rama eti ufuatana na mtu anasoma amma yatasalun, amma yatasalun, anakaona Alkaba bali msiasa anasema ukisali pale yale macho yako yaelekea Alkaba. Sasa usiangalie chini, amma yatasa, kwani utaangalia uko mbele watu, baraka pita hu, baraka pita hu, baraka pita hu, utakatwa swala mpaka mara 50. Wewe angalia utakapo yale. Kwa hiyo pale hapataki kusoma sura ndefu nyingine. Hii tahadhari eh? Tusije tukasokotana pale tena umalize na umekaa kama uko nyumbani, assalamu alaikum warahmatullah, salamu alaikum. Ah, pale hasi pahala pambwembwe pale, swali pale uondoke. Unafahamiana ndugu zangu eh? Lakini nyingine kulazimisha kuugusa mlango wa Alkaaba kwa mkono wako. Kuna watu utaona wananing'inia, wengine hubebana hasa twenzetu wenzetu, Sheikh Rama na nani Sheikh Muhammad, haya nani tumbebe, naanzamie, mnachukuzana watu wenyewe beba mashuka yale mawili, ndani hamna chochote. Sasa mnabebana haya haya haya, yuko juu kule limeshuka, alo itakuwa mtihani. Yaani mnaenda kufanya mchezo na uhuni mbele. Ah, jamani, mtihani pale hapataki kugusa ule mlango. Sasa ndio nini kugusa ule mlango? Lazima uguse mlango la ya nini kugusa mlango ule? Hauna mnasaba na ibada yetu ya hija. Ingine haitakiwi kunyoa au kupunguza kabla ya kuvua ihramu. Ihramu zenu umevaa hivyo hivyo, tushafanya tawafu, tushafanya sayu, kabla hujavua unapunguzwa nywele mwanamke na unanyolewa mwanamume au unapunguzwa kabla zile nguo hujafanyaje. Kuna watu sisi tushafika pale ndio ile joto tena, kaona feni pale, kaona AC, kaona choo, maji hayo hapo, kwa hiyo analifua, anaingia chooni, anakoga au anaitia maji, alafu anakuja kunyolewa. Au rama, hebu njoo njoo, ah ah, zile nguo kabla hazijavuliwa watakao upunguzwe au fanyaje? Haya nazungumza ni makosa eh? Sio nafahamika, nafahamika ndugu zangu, siku zinakaribia hizi. Lakini nyingine kulazimisha kugusa rukun Yaman kwa mkono. Kuna nguzo pale rukun Yaman, ile Alkaba ina nguzo nne, Hajar al-Aswad, hala kuna rukun al-Iraq, rukun al-Sham, kuna rukun al-Yaman. Hasa rukun al-Yaman pale watu utaona imechunika pale, wanamtu lazima ndiye akagusa pale, si lazima. Nayo hapa na historia yake, tukifanya mbele huko Tuja kuzungumzia historia ya Hajar al-Aswad na historia ya Rukn al-Yaman. Kingine, kulazimisha kwenda mbio mizunguko ya awali hata ikiwa hamna nafasi. Ehe, sunna mizunguko ya ile mitatu ya mwanzo wanaume tutrote kidogo, au sio? Si ndio sunna? Lakini sasa watu wale tumejaa pale kwa watu 300,000, utakwenda mbio vipi? Usilazimishe, lazima uende mbio, nenda mwendo wa kawaida. Si nafahamika ndugu zangu? Mliko na Maka nadhani mshaona ile picha pale. Sasa mmejaa tena watu Sheikh Hassan vipi pale, pana fursa mtu kwenda mbio pale? Haya, jingine kumfanya mwanamke ndiyo kiongozi wenu kwenye tawafu na kwenye sa'i. Badal bibi huyu mrefu huyu katupita sote, bibi pita mbele. Haitakiwi mkamweka mwanamke imamu wenu katika tawafu na kwenye sa'i, haitakiwi. Lakini jingine, wanawake kuwa wazi baadhi ya viwiliwili vyao. Utakuta wanawake miundo iko wazi, uko uchi. Ndio maana tukasema wanawake wote watahafidhi lazima mvae soksi, lazima. Dadangu upo eh? Wewe soksi hazikutoki mashallah. Wanawake wote lazima wavae soksi, lazima, kwa sababu kuna baadhi ya wanawake mabuibui yao mafupi, mashungi yale mafupi. Sasa ukionekana ule muundi tayari uko uchi. Utakuta wanawake wa nchi za magharibi mpaka unakuta mpaka nywele unaziona, Wahindi kuna nywele ziko wazi, nishaziona mimi mwenyewe, nyinyi wenyewe mshawaona watu. Haitakiwi pale pahala patakuwa stara ya hali ya juu sana. Haya, ingine kuleta talbia wakati wa tawafu na kwenye sayo pale, labbaik allahumma labbaik, talbia inakatika mkishaiona ile Alkaaba tu, tufahamiana eh? Haitakiwi wakati wa kufanya tawafu tena labbaik Allah pale, haitakiwi jamani, tuko pamoja jamani eh? Haitakiwi, haidhuru, utasikia watu wanafanya hivyo, wewe usifanye, miongozi inakataza. Kingine, kwenda mbio akina mama kwenye sayu, kwenye taragi ya kijani, utakuta wanawake nao wanakwenda mbio kama wanafukuza kuku. Kule wanawake marufuku wanaokwenda mbio ni na sio mbio unakwenda una troti tu mwendo wa kawaida. Ingine, kuingia msikitini, msikiti wa Maka au Madina kwa mguu wa kushoto, kosa kubwa sana, na watu wengi wanafanya hilo kosa. Hata msikiti wa kawaida ukiingia msikitini unaingia kwa mguu gani? Mguu wa kulia. Allahumma ftah li abwaba rahmatika, kwa mguu wa kulia. Sasa utakuta watu kule wanaingia wala hawajali, subhanallah. Lakini nyingine la 18, inapendeza kufanya haja kubwa au ndogo kabla hujaenda kufanya tawafu na sayu kule katika pahala ambapo utanipa shida sana wakati unafanya tawafu. Tushakwenda duru ya kwanza, ya pili, naambia amiri, subiri kidogo. Vipi? Ah, nataka kwenda chooni we hey, hey. Eh, hapo sasa itakuwa shida, kwa sababu kukuchomoa pale kupeleka huko chooni pale inabidi tutoke nje ya msikiti. Msikiti huu hapa mashallah, unazunguka nyuma hapo naingia chooni tayari kata. Msikiti wa Maka uko tofauti, mnakwenda vile vyoo viko chini ya ardhi, vyoo vingi mashallah, lakini kila choo kina foleni watu 15 20. Sasa maana nikupeleke mimi sasa. Sasa hawa watu huku maskini za Mungu unawapelekaje? Kwa hiyo inakuwa ni shida. Haidhuru utapelekwa, kwa sababu kundi letu tunakwenda kundi moja, viongozi ndani wamo, lakini utampa kazi kubwa sana kiongozi pale, kupapatua pale, hata kufika huko nje. Mnaweza mkaenda chooni, mkirudi ndani mlango ushafungwa. Yale hajatokezea hayo inakuwa ni shida. Kwa hiyo mtu afanye haja yake, jikamue vizuri hoteli kabla hujatoka wapi, kuna msikitini. Nyingine, kuna mwaka tushamaliza tawafu, tushamaliza sayu, tunarudi tena mwanamke anaambia amiri ali nama, melisahau kutia udhu. Sasa subhanallah, kasahau kutia udhu, yani kafanya tawafu, kafanya sayu, hakufanyaje? Ehe, maana yake ni kwamba sasa huyu umchukue umpeleke tena msikitini ukafanye tawafu. Kwa hiyo utafanya tawafu ile sayu ile hakuna tatizo, lakini tawafu zile saba inabidi zile akazifanye. Haya, la 21 namalizia bado moja tu, kwa wanawake kujimiminia maji ya Zamzam. Kaona joto hivi, kachoka, sasa anaona bora anachukua maji ya Zamzam halafu anajimwagia kwenye mwili.
Kwa hiyo mwili wake na nguo zile zinafanyaje? Zinashikana, unaanza kwenda uchi. Sasa hapo shida nyingine mpya. Kwa jichunge sana maji kunywa, tutakijimiminia hivi au labda kwenye uso kidogo hivi na uso basi, lakini utakuta watu wanamimina tena kwenye shida, inakuwa ni shida ndugu zangu. Kwa hiyo hii ni marufuku. La mwisho kabisa, kuleta utani wakati wa tawafu na wakati wa sayu. Wakati ule tujielewe kwamba tuko katika ibada, si wakati wa utani. Pale tutakuwa tuwe serious. Kwa msingi huo, ndugu zangu, namalizia kusema kwamba hija ni ya kwetu, hija ni nguzo miongoni mwa nguzo katika Uislamu. Kila mmoja ajipange, siku zinakaribia. Wale ambao bado hawajamaliza kulipa wakamaliza kulipa. Wale ambao bado masuala ya afya kidogo kuna mgogoro, basi waonane daktari kwa ajili ya kufanya marekebisho ya afya zao. Wale ambao hawajaanza mazoezi angalau kutembea, tuanze mazoezi angalau kutembea. Usiende mbio, tembea, tembea. Kuzunguka tawafu peke yake ni kilomita 3.5. Kwenda sayu peke yake kilomita 3.5. Kilomita ngapi hizo? 7. Maana yake utembee kilomita 7. Tembea kidogo kidogo kidogo. Leo mkutana wanawake wawili barabarani pale, tukaulizana ulizana hali, asalamu alaykum, tunajiandaa, najiandaa, wanataka kwenda hija, watu wanajiandaa. Sasa wewe kula kulala sawa, pesa zako mwenyewe, wewe mwenyewe ndo, lakini sasa utakwenda kujipa shida. Mwisho wa siku watu wanakwenda jamarati, mchukule alo, chukuleni mawe yangu. Tawafu, gari iko wapi? Na kule sasa kibaskeli hakitakiwi mwaka huu. Kibaskeli mwaka huu kio cha dharura kweli kweli, kitoke kule kule kibaskeli rama. Vibaskeli safari kule havitakiwi. Jamaa, sinaeleweka ndugu zangu. Kwa hiyo tizameni, lakini mazoezi ni kitu muhimu sana. Kwa kumalizia ni kwamba kuna ripoti ya daktari wetu. La mwisho no, kuna jambo moja nimesahau muhimu sana. Nimevaa hii nusuki hii, tukifika Maka tutavaa hii nusuki. Mimi sijaitupa ya kwangu, nayo hii kwa dharura, kwa masuala ya kitaaluma. Hii nusuk ni kitu cha lazima kuvaa. Unakwenda dukani kuvaa, unakwenda dispensary kuvaa, unakwenda hoteli kuvaa, unakwenda kuangazangaza macho nje, au unakwenda msikitini na kurudi. Hii lazima uvae. Ukija ukikamatwa hii, kiongozi atakuwa hana nguvu za kukutetea tena. Si inafahamika? Inaitwaje ndugu zangu? Inaitwaje? Tukiingia Maka tu pale mwezi mosi tujaliwe inshallah. Hii tutapewa na mamlaka hii. Kuna mwaka jana watu walirejeshwa 175,000 hawakuwa na hii. Tembelea kwenye mtandao, watu 175,000. Watu kutoka India waliongoza, Pakistan waliongoza, watu ni wengi sana. Hata wale ambao wanafanya biashara pale wameajiriwa, wanafanya kazi katika makampuni, wale walitakiwa na wao lazima wana hii nusuk. Kwa hivyo wale huwaoni kuja kuswali msikitini wa Maka. Ikifika wakati wa musimu, wale wakazi wa mji wa Maka, wakazi wa mji wa Madina, wale wanakuja kuswali kwa vibali maalum, wanapewa vibali maalum.